Ni wazi kwamba wachezaji wa Simba huko Misri ambako waliweka kambi yao ya wiki tatu za kujiandaa na msimu ujao wa mashindano yote ambayo yanawakabili, I mean ligi kuu ya NBC, lakini pia mashindano ya shirikisho Afrika, lakini pia na CRDB Federation Cup na mashindano mengine ambayo yapo mbele yao. Sasa kitu ambacho kinashtua wengi na sisi waandishi wa habari tumepata kushtuka ni ujio wao. Wachezaji wa Simba wanaonekana wana sura za hasira na wapo serious, yani hawataki kuulizwa chochote, yani wana ile roho ya kigaidi kwa kifupi. Ni nadra sana kuona wachezaji wametoka adventure nje ya nchi. Tunaamini kwamba unavyoenda kufanya pre-season nje ya nchi kuna vitu vingi unavipata lakini kikubwa ni kwamba unaufanya ubongo wako upate vitu vipi ambavyo hujaviona kwa muda mrefu, unajua kwa sababu ligi zinachezwa sehemu moja asilimia kubwa, ukiachana na haya mashindano ya kimataifa ambayo timu inatakiwa isafiri kwenda nchi nyingine, lakini asilimia kubwa mechi nyingi zinachezwa kwenye nchi moja. Sasa unapofanya adventure kama hii ya kwenda kufanya pre-season nje ya nchi, maanake kuna vitu vingi ambavyo unaenda kujifunza, lakini pia unaulisha ubongo wako chakula. So tunategemea hata kama mchezaji unavyorudi lazima uwe na furaha lakini pia uonyeshe sura ambayo inadhihirisha kwamba kuna chochote kipya kimeingia kichwani mwako na unafurahia kitu hicho. Lakini wachezaji wa Simba asilimia kubwa wote wamekuja wana sura ambazo hamna ambaye anaweza akasema labda kuna chochote kizuri au kuna chochote kibaya ambacho kimewakuta, lakini wapo katikati ambapo sura zao zinaeleza mambo mengi sana. Ni either wamepata maneno mazito kutoka kwa viongozi hao, ni jinsi gani timu yao inahitajika ku bounce up kwa sababu imepoteza ubingwa mara tatu mfululizo, so wanahitaji kupiga mash up jinsi gani ya kuweza kurudi na kumpiku mpinzani wao ambao ndo Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwa sasa hivi ameongezeka pia Azam ambaye amewashusha kwenye ile nafasi yao ambao walikuwa wanakaa nafasi ya pili. Sasa hivi Azam naye kajitutumua kawashusha, wamekuwa nafasi ya tatu. So naamini ni jinsi gani hata viongozi haya mambo sidhani kama wameyapenda. So kama hawajayapenda ni wazi kwamba wameshawaambia wachezaji wao ni jinsi gani ambavyo wanatakiwa kufight kuweza kurudisha heshima ya klabu hiyo, au ni jinsi gani ambavyo wanaweza kaipambania nembo ya timu hiyo. Sasa ukijaribu kuangalia hata sura ya yani asilimia kubwa ni wachezaji wote mpaka wabongo, wachezaji ambao hatuliamini labda, lakini ni wote wana sura za kazi, ni sura za kazi. Ni mchezaji mmoja tu ambaye kidogo ameonyesha tabasamu ambaye ni Mzamiru Yassin, kidogo ameonekana kucheka, lakini asilimia kubwa wachezaji wote wana sura ngumu kweli, mpaka kimetushtua waandishi wa habari kwamba issue ni nini ambayo inaendelea hapa. Ni kitu gani ambacho hawa wachezaji wamelishwa na viongozi wao, ama ni kitu gani ambacho huko Misri wameweza kukipata. Sasa haya yote tutayajua baada ya mechi kwanza, kwa sababu asilimia kubwa pia mechi zao zote ambazo wamecheza hazikuonyeshwa. So we don't know how they are playing, we don't know system ambayo kocha wao anaichezesha, so hatujui mpaka sasa hivi, lakini baadaye baada ya mashindano kwanza ndo tutajua, lakini pia tutaanza kujua japo kwa uchache siku ya Simba Day ambapo ndipo watacheza na timu ya APR ya Rwanda. Kwa hapo ndo tutajua kwanza, tutaanza kujua hawa jamaa mfumo wao upo vipi, lakini zaidi zaidi naamini tutakuja kujua kwenye mechi yao na watani wa jadi, na watani wao wa jadi I mean Yanga, ambayo itachezwa tarehe 8 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. So hapo ndo tutajua sasa ni jinsi gani hii timu ilikuwa inasukwa na au wachezaji ni kipi ambacho walilishwa au ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa sasa hivi so tuishi humo humo kwamba wachezaji huenda labda na wenyewe wanaumia na matokeo ambao wameyapata kutoka ni historia waliosimulia kulingana na matokeo ambayo wameyapata huku nyuma kipindi ligi inaendelea kushuka, yani ni kwa kifupi wameflop kweli kweli kutoka Simba tumewazoea kukaa juu na tumezoea wanacheza CAF Champion League, but this time around wapo CAF.
Federation, kifupi wapo huku chini kabisa shirikisho. Sasa ukiangalia ni kushuka huko, hilo ni anguko la timu. So ngoja tuangalie ni kipi ambacho tutakiona hapo mbeleni, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nimeziona zile sura mpaka naogopa kwa kweli.